PSSF ilikuwa inalipa pension ya mwezi. Unajua kuna mafao tunalipa kiinua mgongo kistaafu, zinakuwa zile hela nyingi zile, alafu unaweza kupata pension ya mwezi uhai wako wote. Pension ya mwezi tulikuwa tunalipa bilioni 34 Agosti 2018 tulivyoungana, bilioni 34. Nitaka muone ndani ya miaka 4 tuna wastaafu saizi zaidi ya 158,000, tunalipa zaidi ya bilioni 60. Imekuwa kutoka bilioni 34 mpaka bilioni 60 pension ya mwezi. Ukiona wazee huko wametulia huko, kila tarehe 25 wanapata zile bilioni 60, kila mtu kwa kiwango chake. Na mnajua maana ya zile hela za pensioners? Wazee wengi ile hela wanaipata kwa ajili ya consumption, kuendesha maisha yao. Mnajua inaenda kwa kina nani? Kwa kina mama wanaouza mboga mtaani, kwenye bucha mtaani kunakouzwa nyama, kwenye duka la mangi anapata unga wa ngano na soda anaweka kwenye friji. Kwa kila mwezi PSSF inaingiza kwenye uchumi wa nchi bilioni 60 kupitia pensheni za mwezi kwa wazee mpaka sasa. Yaani jamaa wana network za ajabu, wanajitambulisha mimi niko TAMISEMI sijui nini na nini, wana collect taarifa za watu, wanaanza kuwapigia simu, mzee umelipa mafao eh. Sasa kuna mapunjo yako milioni 24 tunashughulikia hapa, tuma 300,000 sijui stamp duty, wanawaambia misamiati ya kihuni ili cheki yako itumwe kesho. Ana mzee anapiga hesabu, bado nadai milioni 24, nikilipa 400,000 napata kesho cheki. Mzee anaenda kukopa hata dukani 400,000. Yaani sijui sasa, unajua kishasikia mpaka akili huwa inafanyaje? Hajiulizi ni serikali gani unatuma hela kwenye simu? Yaani unatuma hela kwenye serikali, unatuma kwenye M-Pesa. Ni serikali ipi? Hajiulizi, anatuma. Akituma hapo hiyo simu haipatikani tena. Kwa hiyo naomba tuwatahadharishe wanachama wetu kuhusu utapeli wa mitandaoni. Sisi kama mfuko wanajua taratibu za mafao zinazofanyika. Mtu anajaza fomu zinaletwa ofisini na tunalipa kwenye akaunti moja kwa moja. Na hata kama kuna malipo yote ya serikali, jamani, siku hizi lazima mpewe control number. Hakuna cha kutuma kwenye simu, hakuna malipo ya serikali leo uambiwe ulipe cash hivi, usije ukakubali kokote kule. Lazima mpewe control number. Hata parking system siku hizi tunalipa kwa control number, sio? Kila kitu, hata kama unalipa 700 sijui 600, control number. Mtu akikwambia mpe cash, hiyo ni tapeli, usije ukakubali. Kwa hiyo tuwaelimishe na wazee wetu huko kuhusiana na hilo janga ambalo linawakuta kila siku wanatapeliwa.